Tumeona huyu rais ameenda pale kuleta Vision 2060. Sisi watu ya Kenya hatutaki vision, tunataka vitendo. Mambo ya ndoto hatutaki. Mtu akitaka kuota ataota kwake, si ndio? Sisi tunataka vitendo. Hapa Nyandarua aliahidi barabara mingi sana, hii ya kutoka Murungaru kwenda Tarasha pale kwa Kimathi, bibi ya Kimathi, barabara zote zimesimama. Kuna barabara amejenga? Watu ya Nyandarua wanataka ujenge barabara. Hawezi goja hii barabara mpaka 2060, ni mbali sana. Tukiingia mambo ya kilimo, mambo ya GMR, guaranteed minimum return, tulikuwa tumekubaliana na William Ruto kabla hajachaguliwa, na hapa Nyandarua tulifanya economic forum, tukakubaliana mambo ya viazi, mambo ya carrots, mambo ya barabara ya kupeleka vyakula sokoni. Hakuna kitu imetimizwa. Sasa uchaguzi imebaki mwaka moja, unaambia sisi ati tuanze mambo ya vision ya 2060, na hiyo maneno hatuwezi kubali. Ukiangalia mambo ya miwa pale katika magharibi, kabla William Ruto kuingia kwa ofisi, 1 ton ya cane ilikuwa 6500, sasa imeteremshwa mpaka 5000. Wakulima pale magharibi wanalia. Hao wakulima hawataki mambo ya Vision 2060, wanataka bei ya miwa ikuwe sawasawa, aidha vile ilikuwa ama iongezeke. Tukiingia mambo ya mchele pale Mwea na Ahero, mchele umejaa kwa mastore. Huyu William Ruto na wafanyabiashara wenzake wameleta mchele kutoka nje, 500 metric tons ya mchele ambaye watu ya Mwea na Ahero wameenda kotini, wanaumia. Hawa wakulima ya mchele ya Mwea na Ahero, usiambie mambo ya vision ya 2060. Wanataka usimamishe kulete mchele kutoka nje, mchele yao inunuliwe hapa Kenya. Hapana ahidi hao mambo ya 2060. Wanahitaji hiyo pesa saa hii wapeleke watoto shule. Ukiingilia mambo ya mahindi katika bonde la Ufa kwao nyumbani, iko 70% crop failure kwa sababu fertilizer ililetwa gushi, fake fertilizer, so there is crop failure. Sasa wale wakulima wa mahindi hawataki waambiwe mambo ya 2060. 2060 ni mbali sana, wanataka wasikie kwa nini waletewe fertilizer ambaye ni nzuri ya kuwasaidia. Tukiingia pale mambo ya majani chai, imewekwa levy ya 0.8% ambaye imefanya wale wananunua majani chai yetu wakatae. Sasa bonus ilikuwa 45 shillings mwaka uliopita, sasa itaenda chini. Hao wakulima ya chai hawataki hiyo levy imewekwa, hawataki mambo ya 2060, wanataka tuangalie vile watapata faida kwa ile ukulima wanafanya ya chai. KCC hii ya Nyahururu imefungwa, wakulima ya maziwa hawajalipwa mwezi 4. Ile pesa ilikuwa ilipe wakulima ndio imekuja Ol Kalou, ndio ilikuwa inamwagwa pale. Na hii mjumbe wenu Kwenya alikuwa anabeba pesa na gunia imejaa kwa boot, pesa ya wakulima wa maziwa pale Nyahururu. KCC imefungwa, ile ilikuwa nasaidia wakulima wetu hapa Nyandarua, na wanafunga kwa sababu wanataka wainunue, wangetaka icollapse wanunue. Hayo ndiyo maneno ambayo watu wanataka kujua. Rais, hapa Nyandarua nikiwa kazini nilipigana na pombe haramu ya kuua watu, imerudi haijarudi? Hawa watu watauawa na hii pombe. Wewe unawaambia wagoje 2060 na wanauawa na pombe. Tungetaka kujua mpango yako ya kumaliza hii pombe. Kwanza iko moja inaitwa Gathurigwi inaua watu, si iko hiyo? Maneno ya 2060 wachana naye, hiyo ni vipindi, ni sinema. Hawa watu wanataka kujua.